Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, popote ulipo, na kukaribisha ndugu yangu, dadangu, watoto wa Mungu popote duniani mlipo. Naamini kwamba Mungu ametujalia afya, mie na wewe tukutane katika channel hii ya Ex Imam. Kundi ni lile lile la Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Mie wako Ismail Said, tupate dua. Utupendaye Mfalme Jehova usiyeshindwa, napotoa mkanda huu wa pili kuhusu maswahaba vile walivyouhama Uislamu, basi nipe pumzi Mfalme, niongoze mtazamaji, muondolee hasira, maana ni ushahidi natoa mimi, sitoe matusi. Ewe ni Muislamu, mguse wa Kristo, Roho Mtakatifu asitoke juu yao, maana Yesu Kristo ulikufa kwa ajili ya wote wenye mwili. Jina lako litukuzwe, ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Hebu tusome aya moja katika kitabu Risalatu Bulus ar-Rasul Athaniyatu ila Timothausa, waraka wa pili wa Paulo ama barua ya pili ya Paulo kwa Timotheo, al-Ashahu al-awwal chapter 1 verse 7 inasema, lianna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu. Wenye kujua lugha, kuna nuni yenye shadda ile, ukiona hapo jua kinachokusudiwa huko mbele hakina tashwishi, maanake kina uzito mno. Lianna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, lam yu'tina ruha lifashali, hakutupa sisi roho ya uoga. Pametumika kipengele fashali, si khaufu. Kwa nini imetumiwa neno fashali? Kwa sababu roho, uoga huu unaokusudiwa hapa si uoga wa kutogopa dhambi, si uoga wa kutukana watu, si uoga wa kuwadharau watu. Ndio kumetumika neno fashal, sio khaufun, wanaojua lugha wameelewa. Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ruha liquwati, bali alitupa sisi roho yenye nguvu, roho ya ushujaa, roho ya ushujaa. Walimahabbatin, tena hiyo roho ina nguvu, lakini nguvu za hiyo roho mahabbatin, ni kupenda watu. Neno hilo usisahau, ni sehemu ya pili. Maswahaba walikuwa waliuhama Uislamu kwa wingi. Inaweza kusema wanusah na ya kiasi. Aya imebeba vitu vingapi kama tumefuatana vizuri? Lianna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, lam yu'tina ruha alfashali, hakutupa sisi roho ya uoga, bali ruha liquwati, bali roho yenye nguvu, shujaa, walimahabbatan wanusahi. Nguvu hizi za roho tulionayo si za kutukana watu, si za kuwakebehi watu, si kuwazomea watu, lakini wa ruh limahaba, kuwapenda watu. Mkristo, penda mtu yoyote, usimtukane mtu. Mwalimu wangu Chaka, nakushukuru sana, na kila wakati huwa nakutaja kwa maombi vile vile, maana walimu ni wengi ambao tunafanya kazi, na si kwamba walimu wengine ni wabaya. Sipendi kutumia hiyo lugha, lakini mwalimu Chaka anytime huwa akipata muda anajinyima, tunawasiliana sana. Jana baada ya kutoa ule mkanda wa kwanza kuhusu maswahaba vile walivyoritadi, kumbe ashaumaliza wote kwa dakika chache, na kama sijakosea alikuwa na drive. Akaniambia, hapana mwalimu, kuhusu Abdullah bin Saad pale kuna kitu, kuna vitu mwalimu, mimi umeninyima haki, weka vitu fulani. Na mimi namheshimu sana baba mdogo huyu kwa sababu amejituma. Umri wake na kujituma kufanya kazi ya Mungu ni vitu vile tofauti, na nchi anayokaa ni ya starehe sana. Na mimi nikasema basi mdogo wangu nisamehe, kweli kuna vitu ambavyo kweli umenikumbusha sikuweka. Na akaniambia ushahidi, weka ushahidi bila uoga. Ndio nikakumbuka hii aya, na mimi nikasema ushauri wake ni mzuri, kuna vitu kweli sikuweka, kwa nini siongezi? Maana hakuna kwenda haraka. Kwa hivyo sehemu hii ya pili katika mkanda huu huenda nitamwogelea ogelea kidogo huyo Abdullah bin Saad, tumwangalie angalie kidogo na tusiwe na haraka.
Nafikiri wamenielewa. Nakushukuru sana mwalimu wangu pamoja na watazamaji wote wa channel hii ya Ex Imam TV. Mie wainu Ismail Saidi, nawashukuruni kwa muda wenu. Mnafanya kazi kubwa kwa kujinyima. Zidini kusubscribe wale ambao bado, share na wenzenu, maana mimi channel hii na hakika kama sijajisifia hakuna matusi nayotumia, ila ni ushahidi natoa. Nani huyo Abdullah ibn Saadi? Ni nani huyo? Msahau watu wa Dar es Salaam, vitabu viko kwenu, na watu wote wanaotaka vitabu vinawafikia. Hivyo vitabu ndio vinafanya kazi ya Mungu. Sipendi sana kusoma message, lakini ukisoma Biblia, Paulo huyo ambaye ni mtume alifanya kazi kubwa, kuna watu waliandika majina yao tunayasoma. Kuna watu kaandika majina yao fulani fulani. Kwa mkanda ule ambao nilitoa jana, naomba nizisome message hapa. Mtazamaji, sikiliza hizi message mbili tatu hivi please. No, usiseme mbona nashughulika na message. Kuna umuhimu sana kushughulikia baadhi ya message, lakini si kila message. Naomba uzisikilize napozisoma hizi message, kisha uniambie umezielewa vipi, na kisha uniambie pana kazi ama hapana kazi. Hiyo ndio nahitaji uniambie. Message ambayo nitaisoma hapa, aliyeituma ni Muislamu na nadhani ni sorry, pole pole, samahani, nataka nitulie vizuri. Anaitwa kwa mkanda ule wa jana, anaitwa Shamimu Nasor. Shamimu Nasor. Jambo la kwanza dadangu, najua hutaki kabisa nikuite hivyo, basi mimi nakuhusia usiwe na hasira. Usiwe na hasira. Message hizi kuna vipengele sikuvipenda. Kama ungenitukana mimi Ismail Saidi, mimi sina tatizo lolote. Nyeni tukaneni kila sampuli ya matusi. By the way, matusi mnanitukana hivi, nishatukanwa hiyo miaka 14 katika wokovu, nimetukanwa zaidi. Na hata vile mnavyonipangia najua, hata jamaa zangu nishawambia. Lakini kwa hapa naisoma kwa sababu kuna vipengele ulipenyeza kwa ajili ya usalama wako na jamii yako, usiwe ukiandika sampuli nitukane mimi tu. Sikilizeni message ya kwanza kutoka kwa Shamim. Anasema omba sadaka yako kwa kumsifu Yesu, usikashifu usichojua. Omba sadaka yako kwa kumsifu Yesu, usikashifu usichojua. Hata huyo Yesu hakuja kukashifu watu. Hakuna swahaba alohama. Ametumia Kiswahili hicho wanaojua, wapwani wanajua. Anasema hakuna swahaba alohama, yani aliyohama Uislamu. Zipo authentic hadithi, humpate mtu ila mpumbavu. Hiyo message ya kwanza. Hakuna swahaba aliyehama katika Uislamu, simpate mtu ila mpumbavu. Hii sina shida nayo. Kwa sababu gani? Ikinilenga mimi na ukweli ambao nimetoa, sina tatizo lolote. Haya, wacha tusome ya pili. Ya pili ndio kidogo niliona. Ya pili inasema hivi. Ya pili inasema hivi: unasoma hadithi za Mashia. Mashia wanampinga Mtume, wanampinga maswahaba. Anatumia Kiswahili alichotumia, wanampinga maswahaba. Maana alikuwa anakusudia wanapinga maswahaba, wanapinga wake za Mtume, Utawadanganya wajinga wasiosoma. Wewe hiyo ndo point tu ndio naomba dadangu, kama una hasira, Muislamu yote ukiwa na hasira usiandike message wakati ukiwa na hasira. Kwa sababu gani? Nitokane mimi, usiandike message ambayo si nzuri kwa watu wengine. Kipengele kinasema wewe, samahani. Oh, sorry. Wewe ni Mnyika Mgiriama. Mnyika manake wewe ni mshamba. Nyika ni shamba kule. Yaani wewe ni Mnyika Mgiriama, wala hojui mjini, wala hoji mji. Wale, sikiza, wewe ni Mnyika Mgiriama, wale huja mjini tangu utotoni kutafuta kazi za kuosha vyombo, mwishowe munasilimishwa sababu mupate kula na pakuishi. Tunawajua hona imani wala nini. Hivi uliswalisha msikiti gani? Munafiki, munafiki, kafiri, munafiki. Kuitwa mnafiki mimi sina tatizo, kuitwa sijui nini sina tatizo, ila ile kabila, kutukana kabila ya watu kwamba Wagiriama kazi yao ni kuja mjini kutafuta pakulala pakuishi, kisha wakajifanya kusilimu. Hakika hilo ndio nasema usiweke ukabila. Lakini umenifurahisha, isipokuwa mimi sina shida yote. Hapa umenifundisha neno ambalo kumbe, maana huyo Shamimu ni mweupe. Hapo pamenifundisha neno kwa wewe Mgiriama ambayo unajidai na huo Uislamu. Umeyasikia hayo? Wewe Mgiriama unajidai Uislamu, umeyasikia hayo? Uislamu wako hautambuliki. Kazi yako ukija mjini, siwatetee wale, ni jamaa zetu Wagiriama na ni wenyeji wa pwani na babu zao ni wenyeji wa pwani. Ukielewa anasema nini utanielewa. Hao weusi hawa Wagiriama hawa ni wenyeji wa pwani hawa. Nafikiri sitatumia lugha nyingine, umenielewa. Kwa hivyo usiingize kabila za watu kwa mijadala kama hii, huenda haitakuletea utulivu vyombo vya habari vikianza kuingilia wenye kutukana kabila. Ni ombi langu, nitukane mimi unavyotaka wewe, usiingize kabila ya mtu ndani. Kwa hivyo wale ambao ni Wagiriama ama watu weusi wanafata Uislamu, nafikiri mmeona leakage kidogo kamwanya hapo. Basi endeleeni nyinyi watu weusi kujisifia Uislamu. Amenikumbusha kisa kimoja. Omar ibn Khattabi alikuwa anazungumuza mbele ya Mtume na vile vile Bilal ibn Rabah ambaye inasemekana kabisa alikuwa mweusi kutoka Ethiopia. Ikawa Bilal anatoa pia mazungumzo yake. Omar ibn Khattab akamwambia, watu wanazungumuza, wewe kunguru mweusi unasema nini? Kisa hicho nitakuja kutoa kwa ufasaha na urefu wake. Ni ombi langu, sijasema usitukane, ila toa hoja. Asante sana, sijakupotezea muda mtazamaji. Vitu kama hivi ni lazima tuviweke wazi, mjue tuna kazi, tunafundisha watu vitu ambavyo hawajavizoea kwa muda mrefu. Wameeneza propaganda, hakuna mtu awezaye kutoka katika Uislamu. Haya, yule Ubaidullah alikuwa ni Mgiriama. Ubaidullah wale tumesoma jana alikuwa ni Mgiriama. Huyu Abdullah bin Saad alikuwa ni Mgiriama, alikuwa ni mweusi. Ewe, okay, asante kwa hilo. Qur'ani sura ya pili aya yake ya 111 ikiwa sijakosea. Qur'ani sura ya pili aya yake ya 111. Kuna kipengele nasema, waqalu, wakasema, lan yadkhula ljannata illa man kana hudan au naswara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, na wakasema hatutaingia peponi ila aliye Myahudi au Mkristo. Haya ni matamanio yao tu, si hukumu ya Mungu. Sema, aya hii nimeileta kwa sababu ya kujenga hoja. Wayahudi inasemekana wanasema wakati wa Muhammad, kwa madai ya hapa, wakati wa Muhammad akiwa hai, wanasema hataingia peponi lazima we Myahudi ama we ni Mkristo. Point katika aya hii, Muhammad anaambiwa awaambie hawa Wayahudi na Wakristo, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, leteni dalili zenu, leteni hoja zenu ikiwa nyinyi ni wasema kweli. Sasa sisi Qur'an imetupa ruhusa tulete hoja, sema tusi kama kuna anayetukana simo miongoni mwao. Qur'an imesema, pengine aya hii muifute, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Sasa Qur'ani hii 2111 2111 ndiye inatuambia tulete dalili. Sasa nyinyi kama mtaki dalili, basi muifute hii aya, lakini maadamu ipo, tutatoa dalili za kuonyesha kile ambacho Qur'ani imetudai tutoe. Sasa turudi kidogo kwa Abdallah bin Saad. Abdallah bin Saad, kama jana tulivyogusia, aliritadi akatoka katika Uislamu kwa sababu aligundua na kujua kwamba maneno ambayo Muhammad anamwambia andike ni ufunuo, yeye anayatamka, ndipo Muhammad anamwambia andika, pia huo ni ufunuo. Angalia Qur'an, tafsiri kubwa sana ya, pia nitachukua Ibn Kathiri hapa. Angalia Qur'ani kubwa sana ya Zamakhshari. Imamu Zamakhshari ni tafsiri kubwa kubwa kabisa, katika sura ya 20 tafsiri ya, naomba andika na kachungulie Imamu Zamakhshari sura hiyo hiyo ya 23 aya yake ya 12 mpaka 14. Wacha nisome aya yenyewe, tuanzie hapo. Kwa nini sana zaidi Saad alitoka katika Uislamu, na nitamzungumzia mikanda mingi sana. Tuonyeshe huyo mtu kisha tuone ilikuwaje. Qur'ani sura ya 10 na ngapi? Wacha nione saa. Qur'an sura ya 23 aya yake kile kipengele, aya ambayo inaanza inasema, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Ikaendelea aya, ilipokuwa inaendelea ikafika pahali anasema Abdallah anasema, akasema kipengele hiki ndio natafuta, fatabarakallahu ahsanu likhaliqin, fatabarakallahu ahsanu likhaliqin. Kipengele hicho ukisoma tafsiri ya Zamakhshari sura hiyo hiyo aya hizo hizo inasema kana yaktubu nabi yaktubu linabii sallallahu alaihi wasallam bidhalika. Sasa alipokuwa anaandika amefika hapo, Abdallah bin Saad akatamka hayo maneno fatabarakallahu ahsanul khaliqin, akayatamka. Faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, nabi akamwambia uktubu hadha hakadha nazala, andika hivyo hivyo, ametamka hivyo fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Muhammad hajalitamka, Abdallah akalitamka, Muhammad akamwambia liandike hilo, hiyo ni aya imeshuka. Faqala Abdallah akasema in kana Muhammadan nabiyya, ikiwa Muhammad ni nabii, yuha ilaihi, anafunuliwa, fa ana nabiyu, basi na mimi pia ni nabii. Ikiwa Muhammad ni nabii, basi mimi pia ni nabii kama anafunuliwa, nafunuliwa. Kwa nini? Vipi yeye afunuliwa zile walaqad khalaqna al-insana mpaka mwisho? Kipengele hiki fatabarakallahu ahsanul khaliqin nimekitamka mimi, yeye kanambia nikiweke, basi na maana yeye kama nabii kafunuliwa, basi na mimi nishafunuliwa. Abdallah, usisahau pale Makka, miongoni mwa yani Makuraish wa kwanza kuandika katika Makuraish alikuwa ni yeye, kulingana na hadithi tulizotoa jana. Sitarudia huko, na kwenda mbele. Akahama Madina. Hivi vituko vinatokea akiwa tayari amehama, yuko Madina. Maneno haya yalipotokea akashtuka, akasema kama ni nabii basi na mimi ni nabii. Kwa sababu gani? Anafunuliwa, mimi nafunuliwa. Utamlaumu Abdallah. Tuingie katika kitabu hiki kinaitwa Asbabu Nuzul, Al-Imam Jalaluddin Suyuti. Aya hiyo tumemalizana nayo. Imam Suyuti atupatie sababu nuzul ya aya ya Qur'an. Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 93 inasema, aya 6 aya yake ya 93. Kwa nini alishuka? Tuangalie hadithi nasemaje kwa Abdallah huyo huyo. Tuvumiliane, maana ni kufundishana na kukumbushana. Wakristo tuna kazi kubwa, kumbukeni, tunagusa pasipogusika. Ndio naona watu wanapandisha hasira, lakini kumbukeni Yesu Kristo anakupendeni. 93 inasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au qala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay'un. Hapa kuna vipengele vina shadda, hapa kuna vipengele vina shadda, lakini sababu nuzuri yake inasemaje? Maana akisoma yote, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au qala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay'un waman qala saunzila mithla ma anzala Allah walau tara idh dhalimuna fi ghamarati lmauti walmalaikatu basitu aydihim akhruju anfusakum alyawma tujzauna adhaba lihuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaqi wa kuntum an ayatihi tastakbiruna. Aya hii ambayo tafsiri yake inakwenda hivi: na nani dhalimu mkubwa kuliko yule amtungiaye uongo Mwenyezi Mungu, au mwenye kusema nimeletewa wahai na hali hakufunuliwa chochote. Kipengele hicho unaweza ukajisomea nyumbani. Anasema huyu akhraj Ibn Jarir. Ibn Jarir anasema an Akram fi qawlihi wa man adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un qala nazalat fi Musailama. Hadithi ya kwanza inasema aya hii ilishuka kwa Musailama. Naomba nifuatilie ujue nalenga nini. Ilishuka kwa Musailama ambaye jana tulimuona alikuwa nabii. Waman qala saunzila mithla ma anzala Allah qala nadharat fi Abdullah ibn Sa'di. Ina maana kipengele cha kwanza waman adhlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, hicho kipengele cha kwanza kilishuka kwa ajili ya Musailama. Kipengele cha pili waman qala saunzila Mithla ma anzala Allah, hicho nazalat fi Abdullah bin Saad bin Abi Sarh. Kana yaktubu linabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mwandishi wa wahai, aliritadi. Hilo ndo linauma, najua hilo linauma sana. Alikuwa alimwandishi wa nini? Akaritadi. Na lengo la kutadi nini? Alikuwa Muhammad anamwambia andika Azizun Hakimu, kama tulivyoona jana, fayaktubu Ghafur Rahim. Sasa hapo kidogo unaona vile anamwambia andika Azizun Hakim, yeye anaandika Ghafurur Rahim. Thumma yaqra'u alayhi fayaqulu na'am sawa. Kisha anamsomea Muhammad. Muhammad anamwambia andika Azizun Hakim, lakini anaandika Ghafurur Rahim. Kisha anamsomea Muhammad, kisha pale Muhammad anasema ni sawa. Farajaa anil Islam, akatoka katika Uislamu akarudi katika Makuraishi. Anaenda kusema hadithi hii, inkana Muhammad, anaenda kusema kama kweli Muhammad yuha ilayhi, anafunuliwa, basi na mimi nishafunuliwa ilayya, na mimi pia nishapata ufunuo. Wa in kana yanzilu, na kama anateremsha ufunuo, faqad anzaltu mithlu ma anzala Allah, basi na mimi kwanza pazuri sana pasome vizuri. Ikiwa Muhammad, wa in kana Allahu yanzilu, kama Allah anamteremsha Muhammad, basi faqad anzaitu mithlu ma anzala Allah, basi mimi na mimi nimeteremshiwa. Kwa lugha nyingine nimeteremsha kama alivyoteremsha Allah. Yani kama Allah kwa tafsiri nzuri anamteremshia Muhammad hayo maneno, mimi naandika hivi, yeye anasema ni sawa, basi hata mimi nimeteremsha, ama ukipenda nimeteremshiwa. Anasema qala Muhammad samian alima. Muhammad alikuwa anamwambia andika samian alima, faqultu ana, mimi nikasema. Amesema amefunuliwa Muhammad, niandike samian alima, na mimi naandika fakuntu ana aliman hakima. Mimi sasa nikajifunulia, nikaandika Qur'ani yangu, nikaandika vya kwangu aliman hakima, na namsomea anasema ni sawa, akaritadi. Soma tafsiri ya Tabari hiyo, hizo hizo aya nimekutolea mbili. Soma vitabu vyote vya tafsiri. Ibn Kathir anavyopenda kuhepa ukweli, hiyo aya ya 693 ni kama hakuiona. 23 12 14 Ibn Kathir anasema hayo ni maneno ya Omar, kwamba hayo maneno ya kusema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, hayo ni Omar aliyasema. Kwa hivyo Allah aliafikiana na Omari. Kwa nini wasiseme Abdullah bin Saad? Hapa ndipo nataka sasa tuanze kupanua akili. Kwa nini maneno hayo yaliyosemwa na Abdullah bin Saad mbona yalimbikizwa kwa Omar bin Khattab? Kuna kitu kinazuiliwa, kwa sababu yule karitadi, afadhali huyu Omar bin Khattab ambaye anang'aa sana kwa Sunni tumbandikize. Ibn Kathir ndio kazi alifanya, lakini kiukweli kayasema nani? Saad. Saadi huyo huyu, Saadi huyo huyo akakimbia akarudi kwao kama tulivyoona jana kule Maka. Alipofika Maka, Maka ikaja ikatekwa. Ilipokuja kutekwa Maka, naomba nisome hadithi moja hapa ambayo ni sahihi kabisa, hadithi kabisa, na hadithi hii ni vizuri utaandika, itakusaidia. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Imamu Sunani An-Nasai, Sunan An-Nasai, hadithi nambari 4060. Yes.
Nataka nikupe kabisa nambari ya hadithi isikutatize. Yes, hadithi namba 4067. Hadithi ameteka Muhammad Makka. Alipofika Makka, naomba nimjadili Abdallah bin Saadi kwa utaratibu, sina haraka, utanipa subira kidogo uelewe kitu gani kinafichwa. Sunani hiyo ni Nasai katika hadithi 4067 kama nilivyokupatia. Muhammad alipoteka Makka akasema, hadithi anasema katika mlango wanasema hukumi fil murtaddi. Inasema qala hadathana Asibatu qala an Mus'ab bin Sa'di an abihi qala lamma kana yawm fatahi Makka, ilipokuwa siku Makka imetekwa inaitwa fatahu Makka, amma na Rasul sallallahu alaihi wasallama, Muhammad yani tutumie lugha kwamba aliwapa, yani aliweka amani, yani asemaje, aliwapa amana, yani kwamba wasiguswe watu wote, watu fulani wasiguswe, wasiuawe, illa arba, isipokuwa nafaru, watu wanne, wa imraatain, na wanawake wawili. Miongoni mwa hao, kwa sababu hadithi utajisomea, ambao walifaa wauawe. Sikiliza vizuri, sikiliza hadithi hii ambayo jana niligusia kwa umbali, ni huyu Abdullah bin Saadi. Anasema Uthman bin Affan, huyo bwana alikuwa ni Uthmani, ni kama alivyosema jana, ni ndugu wa kunyonya wa Uthman. Fajaa fa aslama wa amma Abdullah bin Saadi bin Abi Sarhi fa innahu ikhtabaa inda Uthman bin Affan falamma daa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasu ila albai'at, yule akakimbilia akapomba msaada kwa Uthman. Muhammad alipoita watu kutoa bai'a, ile kile kiapo cha utiifu, jaa bihi hatta auqafahu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja naye huyo bwana Uthmani. Nakumbuka Muhammad ametoa amri ya uwawe, Uthmani akaja naye akasimama naye mbele ya Muhammad. Sikiliza nukta, anasema faraf qala, akamwambia Uthmani, qala ya Rasulullah bai'u Abdullah, mpe bai'a, kubali bai'a ya Uthmani ya Abdullah, huyo ndiyo kakufuru, kubali bai'a yake. Qala farafa'a ra'sahu fanadhara ilayhi thalatha kullu dhalika ya aba fabaya'ahu ba'da thalathin thumma aqbala ala ashabihi faqala. Kila Uthman alipokumwambia kwamba kubali bai'a ya huyo Abdullah, Mtume alikuwa ananyoa kichwa chake mara ya kwanza anamwangalia, anateremsha, mara ya pili, mara ya tatu, akabidi ampe bai'a. Mara ya ngapi? Sasa baada ya Muhammad kukubali ile kumpa mkono wake, sikiliza, faqala thumma aqbala ala ashabi, kisha wakawakabili maswahaba zake. Faqala, akawaambia Muhammad anambia maswahaba, ama kana fikum rajulu rashidu, ama hakuna miongoni mwenu mtu mwenye busara, mtu ambaye anatumia hikma na akili zake, nyenye maswahaba. Kwa nini? Yaqumu ila hadha haithu raani kafaftu yadi an bai'atihi fayaktulahu, wakati aliponiona mimi nanyanyua kichwa mara ya kwanza namwangalia huyo, sitaki kumpa mkono wangu, mara ya kwanza, mara ya pili, hakuna miongoni mwenu ambaye angetumia busara, hikma haraka akajua mie Muhammad sitaki huyo mtu na akamua mara moja. Mmekosekana kumua huyo mtu mara tatu, sikumpa, mngejua nataka au wawe. Faqalu wama yudhrina ya Rasulullah, tungejuaje? Wakajitetea, tungejuaje ya Rasulullah, ma fi nafsika, tungejuaje kilichokuwa nafsini mwako? Halla au mata au maata ilaina biainika, lakini ungetukonyezea kidogo, ungetukonyezea, ungetuonyesha kwa jicho fulani kwamba huyo ni kuwa, tungejua mara moja, panga zipo, si tungemshughulikia. Muhammad akasema hapana, manabii hawafanyi hivyo. Hadithi jisomee vizuri kwa sababu ya time. Swali, Huyo bwana Muhammad alimpa mkono wa khiari ama kwa kulazimishwa? Muhammad ashampa mkono. Akimaliza anasema mbona hakuna rajula rashid angechukua upanga akamuua? Hamkujua mimi sikumtaka huyu, hamkujua mimi sikumtaka huyu, mungemuulia mbali. Wakasema hatukujua. Ina maana hata kama Muhammad alimpa mkono, bila shaka hakuwa na lengo la huyo mtu kwamba atarudi dini, hakumtaka. Athumani sasa twende sasa Uislamu wake huyo bwana ni feki, ni bandia. Lakini Ahli Sunna wal Jamaa kama kawaida yao, na mimi situkane, mnajua mnapamba cha kupambwa. Sasa kwa sababu Athumani akaanza akamchukua sasa akarudi Madina kule, Abubakari akachukua kama alivyosema Omari. Athumani alipokuja akamlea sasa ndugu yako sawa, akamchukua akamlea. Nikimalizia ngawa bado kidogo, kama vitabu vya Kiarabu wewe Muislamu vinakutatiza kuelewa, kuna kakitabu kadogo haka unakaona, inabidi mpaka nitoe ushahidi kwa vitabu ambavyo vinapatikana kwa haraka. Nenda kwa duka lolote, duka lolote utakipata, tena kimechapishwa hapa hapa Mombasa. Haya, inasema maisha ya Dhin Nuraini Uthman, kimeandikwa na Muhammad Kasim Mazrui. Ni kidogo lakini na sababu zake. Nataka nitoe humo maneno kuthibitisha huyo jamaa, na bado nitamzungumzia. Kimeandikwa na nani? Muhammad Kasim Mazrui, Mombasa, chapa ya mara ya pili. Huyu alikuwa ni kadhi mkuu, Chief Kadhi Kasim Mazrui, hakuna asiyemjua. Ameandika vitabu vingi vya Kiswahili na vya English, alikuwa msomi. Samahani kidogo. Sasa kitabu hiki naomba nikusomee kidogo baada ya sasa Uthmani, ingawa kwa urefu nitavikagua hivi, lakini nataka cha Kiswahili ukakinunue kisha uje ukaseme ni vya vichakani. Athumani amechukua ukhalifa, ndugu yake Abdullah bin Saadi yule aliyesema kiuongo Muhammad ataka wawe, amemweka karibu. Alipochukua ukhalifa Uthman, kuna bwana mmoja anaitwa Amr ibn al-As. Yeye ndiye aliyekwenda kuteka nchi ya Egypt wakati wa Omar. Amr ibn al-As ndiye alikwenda kuiteka ile Misri, ndio naona leo imekuwa ni ya Waarabu wakati wa utawala wa Omar, na Omar akamwacha huko aendelee na tawala zake. Alipokuja Uthman akaanza kufanya janja janja. Sasa sikiliza janja janja, naomba nipasome tu vile palivyo. Nakisoma hichi kitabu. Bwana Amri, nasoma katika ukurasa wa 23. Bwana Amr bin al-As ndiye aliyeiteka Misri tangu zamani za Omar, na akatawalishwa yeye juu ya miji hiyo, na mambo yote yakawa katika mkono wake. Na alipotawala Saidina Uthmani akamuata, lugha ya Kilamu, lakini akamuacha katika cheo chake kile kile. Katika mwaka wa 26 Hijiria wa AD, ambao ni mwaka wa Hijiria, mwaka wa 26, mwaka wa 647 AD, Uthmani aliona mali inaanza kufanyiwa mfuko wa mali, Baitul Mali ina kidogo upungufu kule Misri, imepungua sana. Akaitoa kazi iliyofungamana na mali katika mkono wa Bwana Amri, akampa Abdallah bin Saadi. Yule yule akampa, maana Misri ilikuwa na mali, utajiri. Athmani akaangalia, ni kama huyo Amri anazuia zuia nini? Wacha nimpeleke ndugu yangu, tunajuana kwa viremba. Akampa Abdallah bin Saadi nduguye Uthmani wa kunyonya. Mambo yote ya utawala yakawa katika mkono wa Bwana Amri, isipokuwa yale yaliyofungamana na mali. Hilo likazua utesi baina ya Bwana Amri na Abdallah bin Saadi. Kila mmoja akadai kuwa Ameingiliwa katika kazi yake, ugomvi umezuka. Uthmani ndipo alipoona kuwa haiwezekani chombo kimoja kuwa na manahodha wawili, akatokewa na rai ya kumuuzuru Bwana Amri na kumtawalisha Abdallah mambo yote. Unaona njama aliyotumia? Unaona Uthmani na Abdallah bin Saadi? Kisha utasikia mtu anasema mnasoma vitabu vya Kishia. Hapana, hatusomi vitabu vya Kishia, hivi ni vya Sunni. Mimi vitabu vya Kishia sijagusia kabisa, sijagusia. Na by the way, hakuna Sunni anayemweza Shia katika hoja, hakuna. Kwa ukijua hivyo ni wewe radhi nikusomee. Sasa kuna mji Tripoli ambao ni Libya. Abdallah bin Saadi, naomba nisikize. Baada ya kutawala Misri kwa siku chache, alimtaka ruhusa Uthmani kuipiga Afrika ili kumaliza nguvu za Warumi. Uthmani akawashauri masahaba na wengi wakampa ushauri kuwa ampe ruhusa. Uthmani akampa ruhusa, akampelekea msaada wa askari ambao ndani yake mlikuwa na masahaba wakubwa wakubwa kama Sayyidina Abdullah bin Abbas na Sayyidina Abdullah bin Umar na mfano wao. Jeshi likatimia askari 40,000. Mfalme wa Tripoli Libya wakati huo alikuwa anaitwa Gregorius, ambaye alikuwa chini ya Warumi na mji wake mkubwa ulikuwa ni Safetula. Akatoka Abdallah bin Saadi pamoja na jeshi lake mpaka akaingia Tripoli na kutawanya vikosi vya askari kila upande. Sasa hapa kinachopiganiwa, sikiliza, Athmani anataka pesa. Na by the way, historia ni kitu muhimu sana. Sikiliza historia, maana sasa tumeingia katika history ya Uislamu na wengi hawaijui, ndio naona wanarusha maneno. Kanunuliwa, kapewa pesa. Hata nyinyi Wakristo wenyewe mkisikia kwamba nimenunuliwa, si mnacheka tu, lakini mnacheka kicheko cha furaha kwa sababu mna hakika mkoninunua. Nivumilie nikusomee vitu hapa kwa kiasi. Habari ilipomfikia Gregorius, akajiandalia kwa vita, akatoka na jeshi la askari 120,000 kwenda kupambana na Waislamu. Waislamu walipopata habari ya jeshi la maadui, wakasonga mbele, wakapambana katika mahala paitwapo Yakuba. Abdallah akampelekea Gregorius ujumbe wa kumtaka asilimu au akubali kulipa kodi na kuwa chini ya ufalme wa Kiislamu. Kwa hivyo mambo ni mawili: kubali kusilimu, utaki lipa kodi kwa lazima. Nchi yako ni lakini lipa kodi. Inna dina inda Allahi lislam. Sima kila siku 3:19. Au akubali kulipa kodi na kuwa chini ya ufalme wa Kiislamu badali ya kuwa chini ya ufalme wa Kirumi na kulipa kodi kwa Warumi. Gregorius akakataa kufuata amri hiyo na vita vikaanza baina yao. Vita vilikuwa vikali na wakaendelea kwa siku nyingi, tangu habari zikafika Madina hata zikawa hazifike tena. Athmani akafanya hofu kubwa, akaona mahofu, ikabidi ateue watu, maana sasa ujumbe hauji, vita vimekuwa vikubwa. Tunazungumzia Abdallah bin Saad. Bwana akamtuma nani? Akamtuma mjumbe mmoja anaitwa Abdullah bin Zubair kwenda kujulia habari yao. Bwana Abdallah alipofika huko, sikiliza nukta, Waislamu wakafurahika sana, maana yeye alikuwa ni katika mashujaa wakubwa na yeye mmoja ni kama jeshi kamili, huyu Abdallah bin Zubair. Bwana Abdallah akawaona Waislamu wote wamo katika jeshi isipokuwa mkubwa wao Abdallah bin Saadi asimuone pamoja nao. Alipouliza habari yake akaambiwa kuwa Gregorius amenadi na kutaka ahadi kwa askari wake kuwa, yani yule mtawala kule Libya sasa amenadi na kutoa ahadi kwa askari wake kuwa atakayemuua Abdallah bin Saadi atampa dinari 100,000, atampa dinari 100,000 atakayemuua Abdallah, na atamuoza binti yake. Hilo lilimtia hofu Abdallah hata amekuwa hatoke katika hema yake ila mara moja. Sasa hapa kuna nini? Si mnasema.
Mtu akiwa katika jihadi kiuawa katika jihadi ni kuna uru ain. Sasa Abdallah shujaa huyo mnayemsifia, mbona agope? Satoke tu, ukiuawa Firdaus al-A'la, anaogopa nini? Chumbani amejificha, hatoki ila kwa haja ndogo ama kubwa. Aha, moja ni moja kwa hadhari tena, anatoka kwa hadhari kubwa sana kubwa. Abdallah bin Zubair akamwendea katika hema yake na akampa shauri kuwa yeye anadi. Sasa huyu Abdallah bin Saadi anapewa ushauri na Zubair, anasema Abdallah bin Zubair yeye pia atangaze kwa askari wake kwamba atakayemuua Gregorius atampa dinari 100,000, amuoze na binti wa Gregorius na mtawalishe katika Tripoli. Abdallah bin Saadi akafanya kama alivyoambiwa na bwana Abdallah bin Zubair. Alipofanya hivyo, nyoyo za askari wake zikazidi nguvu na ushujaa kwa tamaa nukta, kwa tamaa ya kupata mali na ufalme na mwanamke aliyekuwa akipigiwa methali kwa uzuri. Sasa maswahaba wale waliposikia kuna kipato cha 100,000 na atatawalishwa atakayefanya hivyo na ataoa aya na mwanamke yule mzuri, wakaona basi hapa sasa. Sasa hapo mnapigania dini, mnapigania mke, mnapigania nini? Tajaza mwenyewe mtazamaji. Nafikiri sitaki nirefushe sana, wacha maana nitaendelea. Acha nimalizie sehemu fulani ya kupata mali, ufalme na mwanamke aliyekuwa hofu ikamtoka Abdallah ikaenda kwa Gregorius. Bwana Abdallah bin Zubairi alipoona vita bado vinaendelea na siku zimekuwa nyingi, akampa rai Abdallah bin Saadi hapo nafikiri jeshi likiendelea nani, nafikiri nitaanzia hapo. Mkanda usiwe mrefu sana mpaka ukaona lole leo Ismail amekuwaje. Nini maana yake? Naomba nimzungumzie huyo Abdallah bin Saadi, umwelewe na kusilimu kwake, kisha ndipo angalie mkorando mzima wa Uthmani bin Affani wa kukusanya Qur'ani. Hapo ndipo unaona vita vimetangazwa kwangu. By the way, najua mnataka kuniua. Sio kwamba sijui. Najua sana. Najua mmepanga. Lakini nakwambieni, mimi nitahubiri Yesu. Na siku yangu ikifika nitalala. Haijafika sitalala katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazi aliyonikabidhi mpaka niimalize. Ukisikia nimelala, kazi yangu imekwisha. Nachoomba nilale katika Kristo Yesu aliye hai. Mungu akubariki mtazamaji. Tukutane katika sehemu ya tatu ya maswahaba waliouhama Uislamu. Tuko kwa Abdallah bin Saadi. Kwa ushauri wa mwalimu wangu, kwa kunikumbusha, nitakuwa na kwenda step by step. Sitaki kwenda haraka tena. Na Mungu akubariki sana. Hebu tupate kuomba. Uishie mahala pa juu. Mfalme wa falme asema ni asante kwa kunipa pumzi kutoa somo hili. Naombea huyo Muislamu, mpe roho ya unyenyekevu, muondolee hasira, muondolee hamaki, muondolee matusi. Roho wako mtawala, amkumbushe kwamba unampenda. Na Wakristo popote walipo, naomba uwaguse waweze kusimama na kazi hii ambayo hakika ina vitisho vingi sana. Jina lako litukuzwe siku zote, ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Tukutane muda ujao.